Wakati ukiona endelea kuweza kuendelea kuchukua tahadhari ya kuweza kujikinga na virusi vya ugonjwa wa corona, lakini pia unaendelea kuweza kuifuatia Voice Kitaa TV kwa karibu zaidi kwa taarifa mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Naamini wengi wamesikia jina la Niyonzima mwingine, achana na Haruna Niyonzima ambaye anakipiga katika kikosi cha Yanga kwa hivi sasa. Yupo Niyonzima mwingine ambaye pia anatajwa kuweza kutua kwenye kikosi hicho na tayari harakati zinafanyika kuweza kumshawishi mchezaji huyo kuweza kujiunga na mabingwa wa kihistoria. Nazungumzia Yanga. Iko vipi? Taarifa tayari ninayo mkononi, nimeweza kuipata na imeweza kunifikia, na nitakufahamisha kwa undani zaidi kwa yale ambayo huyafahamu na mengine ambayo unayafahamu, basi mimi nitakuongezea maarifa mengine zaidi ya kile ambacho unakifahamu. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, maanake ni kwamba taarifa hizi zinaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo unakwepo. Ruksa bwana, acha kuwa mchoyo. Unaweza kumwambia mtu mwingine pia kwamba sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania ni Voice Kitaa TV pekee na hakuna sehemu nyingine. Taarifa zote yani za timu mbalimbali unaweza kuzipata hapa kwa ukaribu zaidi. Bado tungali kwenye tetesi za usajili na majina mbalimbali ambayo yameendelea kuweza kutajwa ama watu mbalimbali ambao wameendelea kuweza kutajwa, na Yanga ndiyo ambayo inahusishwa zaidi ama imekuwa ikitajwa mara nyingi zaidi, na ni ukweli wazi kabisa kwamba Yanga hata wao binafsi wanakiri kwamba tayari wapo kwenye mchakato wa kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kuboresha kikosi chao na wanafanyia kazi baadhi ya mapendekezo ambayo aliweza kuyapendekeza mwalimu wao. Amzungumzia kocha mkuu wa kikosi hicho Luki Eymael ambaye yuko mapumzikoni nyumbani kwao nchini Ubelgiji, lakini mawasiliano yanaendelea kama kawaida. Sasa tumesikia kuhusiana na Mpiana Monzinzi ambaye alitajwa ama anatajwa kuweza kujiunga na Yanga, lakini pia yuko mchezaji mwingine ambaye huyu sasa ni raia kutokea nchini Rwanda na pia anafahamika kama Ali Niyonzima. Ali Niyonzima ambaye anatajwa kuweza kujiunga na Yanga, au niseme kwamba anatajwa kuweza kusajiliwa na mabingwa hao wa kihistoria. Mchezaji huyo ambaye ni kiungo anayecheza katika klabu ya Rayon Sports ya pale nchini Rwanda, ambaye kwa kimo ni mrefu, kwa maana kwamba ni mtu ambaye ameenda hewani hivi na kimo chake huenda kikawa kinakaribiana kwa karibu zaidi ama wakawa wanalingana kabisa na PS Mashine, na mzungumzia Patrick Sibomana na wameweza kufanana ama anaweza kusema kwamba wanafanana baadhi ya vitu ikiwemo kimo ambacho pia nimekwambia, lakini pia kwa namna ambavyo inaonyesha kupitia kwenye tathmini za ligi kuu ya nchini Rwanda zinamwelezea kama miongoni mwa mchezaji tegemeo zaidi kwa sasa nchini humo, akiwa robo ya Rayon ambayo ni kama timu ya wananchi nchini Rwanda pale, ama kwa namna ambavyo timu hiyo inaendeshwa. Na taarifa ambazo tunazo kutoka ndani ya Yanga zinasema kwamba Ali Niyonzima ambaye aliichezea timu ya Al Bashir ya Oman, lakini pia ni chaguo sahihi la kocha Luki Eymael ili kuweza kuimarisha nafasi ya kiungo mkabaji ambayo kwa sasa inachezwa na kiungo Papi Kabamba Shishimbi pamoja na Abdulaziz Makama Bui ambaye hajapata nafasi sana ama hajaaminiwa sana na kocha Luki Eymael toka alivyoweza kutua kwenye kikosi hicho. Taarifa za ndani ya klabu ya Yanga zinasema kuwa Eymael anataka kuweza kumpata mbadala sahihi wa Shishimbi, na takwimu za Ali Niyonzima zimemridhisha kwamba anaweza kuweza kutua Yanga kwa kipindi kirefu ama kubaki Yanga kwa muda mrefu zaidi. Ukiondoa Shishimbi kwenye nafasi hiyo, mara kadhaa benchi la ufundi limekuwa likiwatumia wachezaji kama Ali Mtoni Sonso, Faisali Salum, Feitoto Balama Mapinduzi, na wakati mwingine pia Saidi Juma Makapu Kiraka ambaye kwa sasa anacheza katika nafasi ya beki wa kati ama mlinzi wa kati kwenye kikosi cha Yanga kwa sasa hivi. Lakini Yanga ambao wanasisitiza kwamba ujio wa Ali Niyonzima ambaye tayari mazungumzo yanaendelea na wakala wake ni kutaka kuweza kuongeza ushindani na hata kuweza kubadili staili ya mchezo kwa kuweza kuongeza chachandu zaidi na ufundi mwingi zaidi pale katikati ambao tutakuwa tukiushuhudia kama dili hilo litafanikiwa, kwa mujibu wa taarifa ambavyo zinaendelea kuweza kueleza. Mmoja wa vigogo wa GSM ambaye aliweza kuweka wazi na kuzungumza na gazeti moja la kimichezo, na azungumzia gazeti la Mwanaspoti kwamba mazungumzo na mchezaji huyo yako kwenye hatua nzuri na kocha amewaambia hata Haruna Niyonzima atamtumia kuweza kumaliza dili hilo. Yani Haruna Niyonzima atatumika ili kuweza kumshawishi Ali Niyonzima kuweza kutua kwenye kikosi cha Yanga. Na nukuu hapa anasema hivi: hebu fikiria mchezaji mwenye miaka 24 ameweza kucheza mashindano makubwa kama AFCON, CHAN na mashindano mengine ya ngazi ya klabu na kufanya vizuri sana. Na kuongeza kiongozi huyo ambaye alikuwa akimwelezea Ali Niyonzima ambaye mpaka sasa amecheza dakika 802 katika mashindano ya kimataifa. Lakini pia Ali Niyonzima ambaye namzungumzia Ali Niyonzima amecheza dakika 130 kwenye michuano ya Challenge, na aliweza kufafanua kuwa ili kuwa na mafanikio katika timu na kulazimu kuweza kusajili mchezaji bora na kuweza kuleta ushindani ambao unaweza kuleta tija katika udhamini wa kampuni ama kwenye dili za timu hiyo ambazo wanaendelea kuweza kuzipata pia kwa ukubwa zaidi. Lakini pia mbali na Ali Niyonzima, bado Yanga inapiga mahesabu kwenye wachezaji ambao wanapatikana DR Congo, na wazungumzia wachezaji kutokea Congo. Na kwenye ushambuliaji Yanga inaendelea kuweza kusaka saini ya Mozizi, kama ikikosekana watamchukua basi Patrick Lelo Amfumu ambaye wameanza naye mazungumzo wiki hii, kwa taarifa ambazo zipo na zinazungumziwa kwa kubwa zaidi. Taarifa kutoka ndani ya mabosi wa klabu hiyo kwamba Amfumu amepewa nafasi ya tatu endapo Yanga itamkosa Mpiana na striker mwingine kutokea nchini Ghana. Amfumu ambaye anaichezea AC Rangers inayoshiriki ligi kuu ya nchini DR Congo anashika nafasi ya tano katika ufungaji akiwa na mabao 9. Katika uzoefu wake amecheza nchini Angola kabla ya kuweza kurejea kwao, ndio amewavutia mabosi wa klabu hiyo. Hata hivyo, Mfumu bado atalazimika kuweza kusubiri hatima ya Mwanzizi na Mgana katika kujua nafasi yake ndani ya kikosi hicho cha Wanajangwani. Taarifa ambazo zilizopo ni kwamba Yanga wako mbali katika kuweza kumnasa Mwanzizi baada ya kigogo moja mzito kuwahi Simba, ambako nao walitangulia kuweza kumhitaji Mwanzizi, ambapo wameshaweka sawa karibu kila kitu juu ya mshambuliaji huyo kuweza kusaini mkataba wa miaka 2, na taarifa ni kwamba Yanga watatumia uswahiba wao na FC Lupopo kuweza kumnasa mchezaji huyo kama ilivyokuwa kwa Heritier Makambo Patrick Katalai na Picho Kongo. GSM ambayo inaongozwa na bilionea Halibu Mohamed anayesaidiwa na mhandisi ama engineer Hersi Saidi maarufu sana huyu jamaa. Wamesisitiza kushusha vifaa ambavyo uwezo wao utakuwa na hadhi ya kuvaa jezi ya timu hiyo ili kuweza kuongeza thamani zaidi kwa msimu ujao, na zungumzia msimu wa 2021. Ali Niyonzima, kijana mwenye umri wa miaka 24 ambaye ameshakwisha kushiriki mashindano ya AFCON, lakini pia ameshiriki mashindano ya CHAN. Ni kiungo ambaye umri wake kwanza bado ni mdogo. Kwa hiyo kama Yanga pia watafanikiwa kuweza kuinasa saini yake, manake ni kwamba watakuwa wameweza kumsajili mchezaji mwenye kiwango kuendana na kasi ya hivi sasa ama aina ya wachezaji ambao wanahitajika kwa hivi sasa. Na jaribu kuweza kufuatilia kuhusiana na Ali Niyonzima kama kuna undugu na Haruna Niyonzima ambaye ni kiungo pia ambaye anakipiga ama anacheza katika klabu ya soka ya Simba, lakini yeye Ali Niyonzima anachezea katika klabu ya Rayon Sports katika nafasi ya kiungo kama ambavyo nimekwambia, na pia ni mchezaji ambaye anatajwa kuwa na mafanikio ndani ya umri wake ama umri mdogo ambao anao, amefanikiwa zaidi kuweza kucheza soka ikiwemo kwenye nchi tofauti tofauti ama maeneo tofauti tofauti ambayo ameweza kuyachezea, na umri wake nimekutajia ni miaka 24 mpaka hivi sasa ambayo anayo ama miaka aliyonayo. Ni raia kutokea nchini Rwanda na nafasi yake nimeweza kujuza ni nafasi ya kiungo. Naendelea kuweza kufuatilia na nitakuja kukufahamisha kama kuna undugu ama kuna uhusiano wowote kati ya Haruna Niyonzima pamoja na Ali Niyonzima. Mtazamo wako ni upi? Acha maoni yako hapa, muhimu sana, nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Nikukumbushe kwamba sehemu sahihi na sehemu pekee ya kuweza kufahamu taarifa hizi ni Voice Kitaa TV. Nikutakia wakati mwema.